Hali gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Ostazi Juma na Msoma na video ambayo anazungumza kuhusu Diamond Platnumz baada tu ya kuachia ngoma yake ya Shu, ngoma ya mapiano, ngoma ambayo inafanya vizuri sana katika mitandao ya kijamii mpaka sasa hivi iko namba 6 on trending. Baada ya kuachia nyimbo hiyo, Ostazi Juma amekuja na kuposti video kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, na baada ya kuposti video hiyo akaja na kusindikizia na caption ambayo ilikuwa inasema kwamba Dynamo kasome magazeti redioni, mziki haukutaki tena, kasome magazeti na kina Maulidi wa Kitenge. Unaambiwa tena Diamond Platnumz ukasome magazeti na kina Maulidi wa Kitenge. Anadai ya kwamba Diamond Platnumz mziki umemkataa, mziki hauwezi tena, bora awe mtangazaji tena msoma magazeti tu. Akasome pale na kina Maulidi wa Kitenge. Akaweka emoji za kucheka, kisha akaposti video ambayo amefunguka kwa urefu kabisa na kudai ya kwamba wasanii ambao wanaweza kuimba mapiano ni pamoja na Harmonize, msanii ambaye anampenda sana Ostazi Juma huyu, akamtaja Mario, akamtaja Jux na wengine. Hebu tutazame moja ya video hii ambayo Ostazi Juma amechechama kinoma noma kuhusu Diamond Platnumz.
Dynamo, mapiano mwachie Mario, mwachie Jux, mwachie Harmonize, mwachie wengineo. Wewe muziki umekukataa bwana, kasome magazeti redioni. Kasome magazeti redioni baba, wewe muziki hakuna tena.
Nafikiria umeweza kuitazama moja ya video hiyo ambayo Ostazi wa Juma ameiposti kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, na anasema kwamba Diamond Platnumz mziki umemshinda kwa sasa. Diamond Platnumz hawezi tena kushindana na mtu yeyote, kwa hiyo mziki umemshinda, akawe mtangazaji kwenye redio yake, asome magazeti asubuhi. Jamani, moja ya video ambayo umeitazama hapo. Lakini wadau sasa wamekuja na kumvaa kinoma noma, wamemkalia kooni Ostazi Juma baada ya kuposti moja ya video yake hiyo ambayo anamsema vibaya Diamond Platnumz. Sasa baada ya Ostazi Juma kuiposti video hiyo, maoni yamekuwa ni mengi sana kwenye ukurasa wake huu wa Instagram, huku wengine wakisema kwamba wazee kama yeye sasa hivi wapo wanakula pensheni, wako wanakula pesa za ustaafu, lakini yeye anaendelea kuhangaika na vijana mtandaoni. Hebu acha tupitie maoni ya wadau mbalimbali, wanasema nini kwenye viwanja vya komenti. Na wewe nakusihi andika maoni yako hapo chini, ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe pia. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wewe acha uongo, acha ugomvi, wewe una roho mbaya na chuki. Wewe kipindi upo meneja ukifulia unalazimisha uchawa kwa Diamond Platnumz na Diamond amekukataa. Lakini huyu hapa akasema kwamba wewe mbwa, wewe mbwa, mimi ningekuwa Diamond ningekunyosha. Lakini huyu akasema mzee shoga kweli wewe, mbona umeneja umekushinda wewe. Akaweka emoji za kucheka eti Maulidi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu jamaa anazeeka vibaya kweli kweli. Lakini huyu akasema kwamba itakuwa unamtaka Mondi kimapenzi, sio bure kumsukuma hivyo Mola. Lakini huyu akaja akaandika maoni yake akasema kwamba we mzee unazeeka vibaya sana, yaani unaforce bifu ili utoke, ila jato omilege. Akaweka emoji za kucheka, kufeli kubaya nyie. Lakini huyu akasema ehe, eti kasoma magazeti, akasome magazeti redioni. Akaweka emoji za kucheka, eti ehe, eti kasome magazeti redioni jamani. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba unakuwa kama chizi vile, hebu jirekebishe, acha fujo mitandaoni, huna hata kukusapoti kwenye komenti jamani. Oh, unakuwa kama chizi, hamna mtu ambaye ameandika komenti ya kumsapoti ya kusema kwamba kweli unachokizungumza ni kweli, kama wengine wanavyoposti. Unakuwa kuna mabishano, kuna watu ambao wanapinga, kuna watu ambao wanasapoti. Sasa huyu posti zote hamna mtu ambaye anamsapoti.
Lakini huyu akasema kwamba na wewe toka umeneja umekukataa kutwa kumwaza Diamond Platnumz tu, dili na mambo yako, acha kupoteza muda wako. Toka umeneja umemkataa Ostazi wa Juma, unaambiwa amekuwa kila kukicha anamzungumzia Diamond. Yeye yani akilala akiamka kukicha anamzungumzia Diamond Platnumz. Kiukweli Diamond Platnumz amekuwa akisemwa vibaya sana na Ostazi Juma. Hata kama ukifuatilia posti zingine, hapa ndipo kwenye ukurasa wake huu, kuna hii hapa posti nyingine akasema Diamond akiona hii atalia. Lakini huyu hapa tena akaja akasema kwamba Diamond anazidiwa na hawa jamani, yani anazidiwa na kina Kicheche. Lakini posti nyingine akasema kwamba msanii ni mmoja tu ambaye ni Harmonize. Lakini huyu hapa tena akaja akasema kwamba sema Harmonize ni mtamu jamani. Harmonize ni mtamu. Amekuwa akimsifia sana Harmonize na anamkubali sana Harmonize Ostazi wa Juma. Hakuna mtu ambaye anamkubali Tanzania kama ilivyokuwa kwa Harmonize. Sasa maoni yamekuwa ni mengi, watu mbalimbali wamekuwa wakizungumzia kuhusiana na hiki ambacho anakisema Ostazi Juma. Lakini kama haitoshi, hebu andika maoni yako hapo chini. Subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi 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 zaidi. Asante.